Hello, habari zenu wa Tanzania, habari za nyie. E bana, I'm King Genius, mfalme wa dawa Tanzania. Mimi leo bwana, ninataka niwashirikishe kitu wa Tanzania, mnipe ushauri. Huu ushauri serious, mnipe ushauri. Sawa? Ni kitu ambacho kipo na tutasema na nitasema mbele ya Mwenyezi Mungu. Nitaongea ila sitotaja jina. Sawa? Of course, wewe unajiita ni mganga mkubwa na unasafiri nchi mbalimbali. Japo hizo safari sisi tunazikataa kwa sababu sisi tuna watu wengi wengi. Kwenye kilinge mimi ukija watu ni wengi sana, muda wa kutoka na kosa. Sawa blaza, tunakubali unasafiri. Japo watu hawajui kwamba dawa ninakupa mimi. Dawa zako ukishindwa, jambo lako zito, dawa ninakupa mimi, ninakutumia mimi, unafanikiwa. Ahadi unanipa, utekelezi bro. Nikija nikikuvunjia heshima, utasema dogo anadharau. Kwa sababu dawa zangu ndio zinazofanya wewe kwenye media au kwenye mitandao uonyeshe dola, uonyeshe mambo yako yote. Hizo zote kumbuka ni dawa zangu ninazokupa, na mpaka unakiri kwa kuusifu na ushahidi nao. Sawa? Dogo unajua dogo nini, unanipa sifa nyingi, lakini wewe pesa utoi kama unavyotoa ahadi. Japo dawa zangu ndio zinazokusaidia, japo mimi ndio role model wako, nimeingia nikaonyesha dawa, ulikuwa umetangulia na we ukaja ukaanza kufundisha dawa bro. Hatukatai, ni vizuri wataalamu tufundishe dawa, watu wasaidike. Inshu, kwa nini uniponde wakati mimi nakusaidia kukuonyesha madawa na kufundisha dawa, na unasaidia watu kupitia dawa zangu, unapata pesa nyingi? Kwa nini mimi unilipi mpaka tunakuja humu kuvunjiana heshima? Au tutaongea mengine mabaya yatakiwi. We nitumie tu hiyo miama la blaza. Najua unasafiri nchi mbalimbali nini, hayo yote ni maisha yako. Weka ahadi. Dawa zangu mimi ninazokupa unafanikiwa, ndizo hizo unazopata, hizo hela unazowaonyesha watu. Tulipane basi, au unataka tuongee? Tuongee. Amkawi kwenda polisi nyie bwana.